Players in the matatu sector have challenged to organize sensitization forums for their crew on safety as well as good customer relations to improve their operations and income. Speaking after such a forum, Forward Traveller Sacco chairperson Paul Thiong'o urged all matatu operators to adhere to traffic rules and avoid drug abuse, which has been identified as one of the factors contributing to accidents. Participants lauded the sensitization seminar, calling it a game changer for sanity in the matatu sector.
Unaweza pata kuna abiria mwingine unamwambia lipa na simu mapema, yeye ananyamaza tu, anakuja anashuka, anakupea simu. Saa hiyo gari imesimama mahali haifai. Naona
Masuala barabara imenifunza nikuwe yani abiria nikuwe makini nao sana. Wakati nawashukisha kama abiria ana hiyo 10 muongeze tu.
Mambo ya dawa ya kulevya na pombe zinaharibu sana na zinaleta accident kwa barabara, lakini tunasema ya kwamba kama sisi tumeweka Akobro na tunajaribu kudhibiti wale watu wamekunywa. Tukipata dereva amekunywa tunamtoa kwa kazi, kwa sababu tunajua ni risk kwa wenye anabeba na wale wengine wanatumia barabara.
Na jambo lingine ni overworking, unakuta amezidisha kufanya kazi, anafanya masaa mengi, kwa hivyo anajikuta kweli amekuta ya kwamba ako na uchofu, na akiwa mchofu unakuta ya kwamba pengine atalala. Kwa hivyo tunawashauri, ukisikia mwili wako umechoka, ni vyema ukaweze kupatia mwenzako.